Naam, mtazamaji wa Supa TV, nipo na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe hapa, ambaye yeye ataenda kuongelea kuhusiana na mchezo wa leo, maandalizi yako vipi, na mashabiki wa Young Africans wanatarajia kipi kutoka kwa Yanga baada ya kudraw dhidi ya mtani wake Simba Sports Club katika wiki iliyoisha siku ya Jumapili, na pia maandalizi kuelekea tarehe 2 ambapo atamkaribisha Club Africain kutoka Tunisia yapo vipi? Ali Kamwe, mambo vipi ndugu yangu?
Niambie mzee.
Fresh kabisa, kwema?
Kwema kabisa bwana, shukuru Mwenyezi Mungu.
Watu walikuwa wanasema wanaenda kutonesha kidonda siku ya Jumapili.
Lakini simuona imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Mechi ilikuwa nzuri of course. Mechi ilikuwa nzuri na wananchi nafikiri wameenjoy performance ya timu yao. Sisi tuliingia kwenye derby tukiwa na pressure zaidi compare na mpinzani wetu. Lakini tuliweza kuwa imara, ndio maana hawakuweza kufanikiwa chochote kile licha wao kuwa kwenye hali nzuri. Walichoambulia ni sare tu ya pointi moja na ndio ushindi wao mara zote wakikutana na Young Africans.
Muda umekuwa mchache sana kwa ajili ya maandalizi ya mechi nyingine baada ya dabi. Takriban siku mbili Young Africans ameweza kuzipata, ambao ni Jumatatu na Jumanne. Leo siku ya Jumatano anashuka tena dimbani dhidi ya KMC, na kwa hivi sasa kama wote tunavyojua KMC is among the topest team, strongest team ambazo zinakuja kwa kasi. Maandalizi yako vipi? Wananchi, mashabiki wa Young Africans watarajie mpira gani siku ya leo? Maana ni siku mbili tu ambazo Yanga amepumzika.
Yes, ni kweli tumekuwa na ratiba ngumu kidogo. Tumekuwa na ratiba ya mechi zilizofuatana fatana. Sababu baada ya derby tunacheza na KMC leo tarehe 26. Tarehe 29 tutakuwa Mwanza kucheza na Geita, alafu tarehe 2 tutakuwa Dar es Salaam kucheza na Club Africain. Kwa hiyo ukiangalia ratiba kila baada saa 72 Young Africans itakuwa uwanjani. Na michezo yenyewe ni michezo migumu. Baada ya derby unakuja na timu ambayo kwenye fomu nzuri sasa hivi, KMC, na ina wachezaji pia ambao wako kwenye fomu nzuri. Kwa hiyo ukutana na timu ambayo inaweza kushinda mechi lakini pia wachezaji wake wanaweza kushinda mechi, lazima tahadhari iwe kubwa. Kwa hiyo tumechukua aina ya tahadhari kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mchezo wa leo. Ndio kitu ambacho mashabiki wetu, wanachama wetu wanakihitaji, kuhakikisha tunarudi kwenye njia yetu ya kushinda michezo na kupata alama ambazo zitarudisha kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League.
Tafsiri kubwa ya dakika ya 43 mashabiki wa Young Africans kuinuka na kumpigia El Professor Nabi makofi. Hii inamaanisha nini hususan kwa mashabiki wa Young Africans ambao leo kwa ujumla wanautazama mchezo huu kama faraja yao ya kupata alama tatu?
Rekodi ambayo iliandikwa kwenye ligi yetu kwa timu kucheza muda mrefu bila kufungwa ilikuwa ni rekodi ya Azam FC wakati wanatoa ubingwa miaka mingi iliyopita, na walifikisha michezo 38. Young Africans sasa hivi ukitazama tuna michezo 43 ya ligi pasina kupoteza. Kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yameendelea kwa mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari mbalimbali kuhusu hatma ya Profesa Nabi. Na sisi kama Young Africans tulitoa tamko kupitia kwenye application yetu kwamba Nabi bado ni kocha wetu, na tukaona leo basi ni siku maalum kwa ajili ya kwenda kumpongeza, kumpa heshima yake yeye pamoja na benchi lake la ufundi kwa rekodi nzuri ambayo ametengenezea. Ukitaka kuamini si rahisi kucheza michezo 43 ya ligi. Nimekwambia Azam FC wamecheza michezo 38 miaka zaidi ya 10 iliyopita. Hakuna timu nyingine yoyote iliyoweza kufikia rekodi hiyo mpaka Young Africa tumefanya sasa hivi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia na tuna kila sababu ya kulipongeza benchi letu la ufundi kwa juhudi ambazo wameziweka kwenye timu yetu kisha tunapata hii rekodi. Kwa hiyo leo mashabiki wanachama Young Africans Tanzania nzima, sio tu pale Benjamin Mkapa, Tanzania nzima, ikifika dakika 43 tutaungana kwa pamoja kusimama na kupiga makofi ya heshima kwa Profesa Nabi na wasaidizi wake.
Watu walipopata taarifa kwamba Nabi ameachana na Young Africans ilikuwa ni furaha kubwa kwa mashabiki wengi wa timu mpinzani, lakini baadaye kwenye app ya Young Africans wakathibitisha kwamba Nabi bado yupo sana. Unafikiri ni uoga gani ama hatari ipi ambayo watu wengi timu mpinzani wangefurahia kuondoka kwa Nabi? Maana wangeshushwa mzigo gani mzito ambao walikuwa wameubeba?
Tafsiri rahisi ni hiyo rekodi ambayo tuko nayo. Michezo 43 bila kupoteza ni rekodi kubwa, ni rekodi nzuri. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wanatamani Nabi aondoke, maana walikuwa wanaifikiria hiyo rekodi. Kama huyu mtu akiondoka pengine tutaweza kuivunja kirahisi na nini, lakini akibakia maana yake Nabi anazijua timu nyingi za Tanzania, anajua pia viwanja vingi, ameshajua jinsi ya kucheza nazo na kushinda. Kwa sasa hivi wanajua mtihani ulipokuwa mkubwa kwao kuweza kutoa ubingwa wa ligi Nabi akiendelea kusalia Young Africans. Kwa sisi wanachama, mashabiki wa Young Africans, tunajivunia Profesa Nabi na tunafurahi kumuona akiendelea kufanya kazi kwenye timu yetu.
After KMC 2 days to go, unaenda kukutana na Geita Gold, timu ambayo pia inatoa ushindani. Baada ya Geita Gold 4 days to come, tena unakutana na Club Africans tena katika mchezo muhimu wa kombe la shirikisho ambayo utaipa Young Africans tiketi ya kuingia kwenye makundi. Unadhani michezo hii miwili ambayo wa leo pamoja na Jumamosi, kuna uchovu wowote ambao Yanga unaenda kumsababishia kufanya mchezo kutumia akili nyingi zaidi?
Hapana, kwa sababu michezo yote ipo ndani ya standard ya period ambayo FIFA wameset. Ndani ya saa 72 timu inaweza ikacheza mchezo mwingine, na ni michezo ambayo positive unaweza ukaitazama kama inaweza kutuongezea vizuri ushindani kwa maana ya competition, fitness, awareness ya mchezo, na ikafanya wachezaji wetu wakiwa wanaoendea mchezo wa Club Africain wakiwa kwenye intensity nzuri. Kwa hiyo mimi kwangu naichukulia kwenye positive way, inaweza kutujenga zaidi, na kama tukibahatika kushinda, maana yake ni kwamba tutaingia mchezo wa Club Africain with good mood, tukiwa tumepata pointi 6 na performance nzuri na intensity ya wachezaji itakuwa iko juu.
Wana Mwanza, neno moja kwa wana Mwanza ambao mara mwisho kuiona timu yao ni pale Feisal Salum alipeleka neno beauty beauty kwa mtani wake. Lipi la kuambia huku akiwa na takriban siku 2 kuisubiria timu yao ikielekea Mwanza kumenyana na Geita Gold?
Waipokee timu yao. Hata ukiangalia kwenye Kilinet, mikoa ambayo inaongoza kwa usajili wa wanachama, Mwanza ipo kwenye top 3. Kwa maana yake Mwanza ni mkoa wa wananchi. Kwa hiyo Young Africans ikija mahala hapo inakwenda nyumbani. Kwa hiyo tunaomba ipokee Young Africans na hakikisha tunasimama pamoja kuweza kuchukua alama 3 dhidi ya Geita Gold.
Neno la mwisho la kuhakikishia wananchi, makundi tunaingia inshallah.
Inshallah. Siku ya mechi ifike, tutapambana kisha tunakwenda group stage ya Confederation.
Mzanzibari alikufa 7 ugenini.
Asante bwana.
Asante sana mtazamaji wa Supa TV. Huyo ni Ali Kamwe, afisa habari wa Young Africans ambaye ameongelea kwa undani kuhusiana na mchezo wa leo. Kwa mahojiano zaidi, kama nilivyokuambia mtazamaji wangu wa Supa TV, ingia katika chaneli yetu ya YouTube, andika neno Supa TV, nenda pale Instagram andika Supa TV, basi utaweza kuyapata mahojiano haya na semaji la Young Africans. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera ni yule yule Rashid Juma. Asante.